Sasa nasikia wanakimbilia bara huko, kama huyo Mauzinde kafikiria bara huko, tumemkata shikio, bado mashikio yote tunataka tulikuwa tuyakate huko, lakini kakimbilia huko. Sasa na huko mtimueni, hafai huyo fedhuli. Niungeni mkono jamani, umati wa Muhammad unakimbia, Biblia inakimbia, sio mambo yake hayo.
Sawa.
Ah, imetoka hiyo ndo ilani mwanangu.
Tena nakwambia tena, Mauzinde, mimi si mtu wa kuchezea. Mtafute choko mwenzako muzungumze. Oha, mie siye, mie naitwa Underground Master How was how. Unampata huyo? We unamjua au unanitizama tu? Mie sinyoi sharubu kwa ajili yako. Na ukiniangalia niangalie, sio peremebe huku, upeleke dicho huku, uweke macho huku. We nani? Unamfunza nani hizo tabia? Mbona hizo tabia peleka kwenu ulikozaliwa. Njoo tena Zanzibar, tutayakata yote mashikio mawili. Na kama huamini, njoo Zanzibar. Mimi ni underground nakwambia.
Salamu alaikum jamani. Hai hai, umeniona? Ndo mie mtoto wa kibiongo biongo. Alafu hayo maneno yako unataka kuyasema mimi hayanishughulishi. Umenielewa? Hai hai, hayanishughulishi wala hayanibabaishi. Mimi kama unaambia tu eti mfukuzeni huko Dar es Salaam, Dar es Salaam ndo nipo na nenepa kama unavyoniona. Mtoto unaniona, mtoto na tako langu mjini, nimenenepa na kilo 165. Umenielewa? Ngoja nikuoneshe uthibitisho. Nataka nimuonyeshe uthibitisho hai hai. Vitu vyangu vipo hapa. Nataka nimuonyeshe uthibitisho hai hai. Kama ndo anataka kunichonganisha na nchi zangu hawahi. Kitambulisho cha kuzaliwa hii. Hii. Umeiona hii? Hii inaonyesha kuwa mimi ni Mzanzibari halisi. Hii. Hichi cheti cha kuzaliwa hichi. Kwa hiyo huyo hai hai anataka kunitoa kwa Zanzibar, asahau mimi ni Mzanzibari, cheti changu cha kuzaliwa hichi hapa. Kimoja baada ya kimoja natoa. Sina muda wa kujibizana na vizee sasa hivi, visije vikanipa kesi. Kitambulisho changu cha Mzanzibari hichi kinaonyesha kuwa mimi ni Mzanzibari halisi. Na juzi tu nimekuja. Pasipoti yangu hii. Umeiona? Inaonyesha kuwa mimi ni Mtanzania. Pasipoti hii. Umeiona? Hai hai. Hii onyesha pasipoti yako, usijue kuvuta bangi tu kwa mamako wewe. Umenielewa? Sasa wewe kama una maneno ya kujibu jibu. Eti mfukuzeni kwa Dar es Salaam, sifukuzi Dar es Salaam. Wameshindwa watu hapa kunihamisha hapa kwenye hii nyumba. Wametia maneno, wametia maneno, wameshindwa. Utaweza wewe kizee? Eh? Ya Makadara unayataka wewe, ya Raha Leo unayataka wewe, ya Dar es Salaam unayataka wewe, utazua baa kizee wewe. Dar es Salaam sihami na Zanzibar ninakuja, hamuna pa kunifanya. Kwa sababu mimi si mhalifu. Umenielewa? Kwa kuwa hamyapendi matendo yangu eti ndo huku afukuzwe afukuzwe nchi yako hii. Una madaraka gani wewe? Una wadhifa gani hata useme mimi nifukuzwe? Sifukuzwi. Ndo nipo na nitaendelea kuwepo malaya. Upo? Unanionea choyo matako yangu sababu wewe mfiraji. We hai hai wewe mfiraji. Na mimi sifirwi na vizee, nafirwa na wanaume marijali wenye mboo zao. Mimi sipendi mboo ndogo kwanza. Napenda mboo kama mtu wa Christmas. Sipendi mboo kama mshumaa Pasaka. Hai hai unikome. Tena unikome, ushike adabu yako nyoo, kizee mkubwa we. Nyauba mkubwa. Sio gombani na vizee mimi. Usije ukanifanya nikakupandisha pressure, ukaja ukanipa mashtaka, sitaki. Na mwaka wa tatu hapa Dar es Salaam. Sija kwa polisi, sija kupelekwa serikali za mitaa, sija kupelekwa sijui kwa mjumbe. Naishi kwa amani. Huko hakuna mtu kufuatiliana. Huko amani, wenyewe tuko na Mama Samia, huko amani tupu. Hamna kufuatiliana. Umbea, ufisadi huko huko Zanzibar. Nyauba we. Haya, ujumbe mwingine huwa hai hai. Mimi kamwe si wa kwanza na sitokuwa wa mwisho. Mimi kamwe si wa kwanza na sitokuwa wa mwisho. Wako walioyaanza na wataokuja kesho. Sio shida zangu, ndio nishakujibu hai hai. Mimi kama si wa kwanza na wala sitokuwa wa mwisho. Malaya, unaniambia sina sikio, masikio yanaonekana bibi, na ninasikia yote unayozungumza. Kizee mkubwa we. Nyoo, utasutwa uzeeni ufe kwa pressure kwa mama. Kitu cha mwisho ninachotaka kuambia hai, hao wanakupa pesa za banki, hao wanakupa pesa za banki, waambie na pesa za kuweka hizo ndevu zako sawa, maana umekuwa mchafu. Umenielewa? Hawakupi hela ya maana.
Hupati hela ya maana mfiraji wewe. Umewahi kumfira huyo huyo kombo kichwa, mie mkundu wangu utauona hivi hivi kama kituo cha polisi. Umeniona mtoto, mtoto mashallah. Mtoto mashallah, umeniona nilivyonenepa? Dar es Salaam imenipenda. Huku hakuna umbea, hakuna ufisadi, hakuna kufuatiliana. Eti mhamisheni huko Dar es Salaam, sihami. Ndio nishafika. Upo? Sihami na wakunihamisha hayupo. Naishi hapa kwa katiba, katiba ndio iliyoniweka hapa. Kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano, na vitambulisho na vithibitisho vyote vya kuwa mimi ni Mtanzania na nina haki na uhuru wa kukaa katika nchi yangu. Shika adabu yako. Umenielewa? Hapa si pako wala si hujapanunua hapa. Hizi nchi si zako. Nchi yetu sote, kama wewe umezaliwa hapa na mimi nimezaliwa hapa, tutapambana hapa hapa, yani tutabanana hapa hapa. Umenielewa? Hai hai, tutabanana hapa hapa, kunihamisha hapa hakuna. Sijui umenielewa? Mambo hayo mtafanya huko huko. Wapi Zanzibar? Huko si ndio mlivyozoea ubaguzi, kubagua wenzenu. Huku hakuna kunihamisha. Nimefika kwa mama na deka bibi, niacheni, niateni maneno yetu, niateni, niateni, niateni. Mpo hai hai. Ha, unataka kushindana na mie? Za malkaradisi na mshinda iblisi nikafanya uhanisi, maana iblisi hajaufanya uhanisi, nimeufanya mie. Shika adabu yako. Nyoo, tu mzima ovyo we. Unaacha vijana, unaacha wazee wenzako, unakuja kwa vijana, unaniweza, unataka mimi utaniweza? Umezoea kumfira kombo bichwa, mimi sina bichwa eh? Upo? Mimi mtoto nimeumbika, umeniona eh? Ziwa saa 6 dada, sio shida zangu malaya mjini. Sijui umenielewa? Ha. Katafute vizee wenzako bibi, upambane nao. Upo? Pambana na hali yako age go. Mimi si age yako dada yako. Upo? Mimi sio age yako hai hai. Katafute vizee wenzako. Ayo, au unataka mkundu wangu, mkundu wangu upati bibi. Mimi sifiri na vizee, usije kafa mgongoni nikaja nikapoa kesi ya mauaji, kesi ya uhaini. Siiti yake bibi, siiti yake, siiti yake, siiti yake. Ukome. Tena ukome kama ulivyokoma kutoka kwenye kuma mamako. Uniate. Na hapa katiba ndio iloniweka. Upo? Nikiamua kuishi Zanzibar naishi, hakuna kunizuia. Vitambulisho vyangu ninavyo, cheti cha kuzaliwa kinaonyesha kama mimi ni Mzanzibari, kitambulisho changu kile pale cha Mzanzibari ninacho, pasipoti yangu ninayo. Naishi ninapopataka. Nikiamua kuishi Dar es Salaam naishi, nikiamua kuishi sijui Arusha naishi, nikiamua kuishi Pemba naishi, nikiamua kuishi Unguja naishi, popote. Na huko Zanzibar si kama siji, nakuja, waulize hao watu wa bandarini, mimi siji Zanzibar. Nakuja. Upo, nakuja kwa wazazi wangu, nakuja kuwaona wenyewe, nakuja kuwajulia hali na majirani zangu hapo Raha Leo, tunaonana alhamdulillah. Mtu akifa napoa taarifa mama kumefiwa Raha Leo hapa, nakuja mazikoni. Upo, usitaki kunigombanisha na watu, nyauba mkubwa we, mtu mzima uliokosa haya. Nyoo, ukishakupoeza bangi zako za 200 tena akili zako zinacharukwa eh? Kumamamako we. Hao wanakutuma uniambie mimi kitu chochote. Waambie wakutafutie na pesa ya nguo, wakupe pesa ya nguo, wakupe angalau pesa ya kujishevu ukawa msafi kidogo, hata kama mtu mzima lakini uwe msafi usiwe mchafu. Umenielewa? Na hapa nilipofika, hapa ndo nimefika. Hujui ninavyoishi, hujui naishi na nani, hujui nani ananilipia kodi. Nyamaza malaya mtu mzima wewe ulokosa haya. Nyo, unashindana na Khanisi. Umepata kuona wapi Khanisi akashindwa? Eh? Shika adabu yako, shika adabu yako mtu mzima kileja we. Nyo, Raha Leo unayataka wewe, ya Makadara unayataka wewe, ya Zanzibar unayataka wewe, ya Dar es Salaam unayataka, utazua baki zee wewe. Upo, utazua baki zee wewe. Mimi si tepu yako wala sina muda kujibisana na wewe. Upo? Daktari wangu aliniambia sichambani wala sigombane na mtu kutokana na hali yangu ya kiafya. Maana nina kilo nyingi, nimenenepa, nimekuwa bonge dada yake, dada yenu mnaniona dada wa Kizanzibari, nimekuwa chibonge, Kwa hiyo sina muda kujibizana na wewe. Upo? Tafuta tape yako, tafuta vizee wenzako, uchambane nao, gombane nao, mimi sina muda. Sina muda hai hai. Na uwezo wa kunihamisha hapa huna. Na nikiamua kuja Zanzibar ninakuja kwa muda ninaotaka, kwa temu ninaotaka. Hata mkiweka pasipoti kuniingia kwa pasipoti, pasipoti nayo nitaingia nayo. Upo? Huko ni kwetu na mtu hakatai kwao. Nikiamua kuingia Zanzibar nakuja, nimeondoka kwa midomo yenu. Kwa midomo yenu msiopenda wenzenu. Mnajifanya nyie ndo wakamilifu, funguo za pepo mmekabidhiwa nyie, watu wa motoni mnawajua nyie, kila kitu nyie ndo wasafi mmekamilika. Kazi kuwabagua wenzenu tu kila siku, nyie hivi, nyie vile, nyie ndo wasafi. Watu wa peponi Mungu ameshawabashiria pepo toka duniani. Nyo, unikome hai hai, unikome. Tena ukome kama ulivyokoma kutoka katika mama yako nyauba. Na sikondi kwa maneno yako. Upo? Ndio kwanza mtoto ninanawili kama shina la mgomba. Umeniona? Umeniona hai hai? Vitu hivi umeviona? Sio shida zangu. Ngoja nikwambie kitu cha mwisho hai hai.
Tabia ya watu wa Dar es Salaam tofauti na tabia za watu wa Zanzibar. Maana Wazanzibari wengi mna tabia za ajabu ajabu, tabia za ovyo ovyo. Huko kwanza hakuna mtu kushughulikia na maisha. Tumeelewana na hai hai. Huko hakuna mtu anayekufuatilia, sijui umefanyaje, sijui umekula nini, sijui unaishi vipi, sijui hamna. Huko haombani hata chumvi. Hakuna kuombana hata chumvi. Kila mtu akiamka akili yake anaijua mwenyewe. Tumeelewana? Mambo hayo ya umbea na ufisadi huko huko, ya uchochezi huko huko Zanzibar. Lakini huku hakuna hizo tabia. Tumeelewana? Huku Dar es Salaam hakuna hizo tabia. Mimi nina mwaka wa 3 huku Dar es Salaam. Nina mwaka wa 3 hujasikia langu lolote, hata kupelekwa kituoni. Lakini ningekuwa Zanzibar, wiki haimalizi niko kituoni, wiki haimalizi niko mahakamani, wiki haimalizi mara sijui nishakuja kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Huku hakuna mambo hayo, tunaishi kwa amani. Tuache, tuate, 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 tuate. Hai hai. Upo. Huku mtu akiamka asubuhi hawazi sijui kafanyaje huyu kafanyaje, aka dola la kichwa, la mboga, la mahindi, la nini, la maziwa, anaenda kutafuta maisha, kutafuta hela, ajue chakula chake cha kukila. Upo. Huku hakuna mambo ya ushamba ushamba, sijui kufuatiliana, huyu kafanyaje, huyu sijui ana tabia gani, huyu sijui yuko vipi, huyu sijui. Ndio maana unanikuta mimi nina mwaka wa 3 hapa, hata kituo cha polisi hapa nilipokaa sikijui. Sikijui hapa toka nilipofika hapa. Sikijui mimi kituo cha polisi. Sija kupelekwa polisi, sija kugombana na jirani, sija kugombana na mtu yoyote hapa, sababu hakuna kufuatiliana. Hebu mtu aje hapa Dar es Salaam aniulizie ma unaishi naye vipi? Achunguze tu kunifuatilia, aulize hata majirani zangu hapa, aulize ma mnaishi naye vipi? Mtapata majibu. Sijagombai kugombana na mtu. Hata mwenye nyumba yangu juzi alikuja hapa akaniuliza, wewe kwa nini ugombani? Nikamwambia hata muda nao. Nikitoka naenda kutafuta pesa, nimepata pesa yangu, nikija napika chakula changu kizuri, kuku wa mana, nyama ya mana, nakula na lala. Upo. Huko hakuna mambo ya umbea na ufisadi kama huko. Umeelewa? Kama mmezoea kugombanisha watu, kuchochea watu, yule hivi tufanye hivi tumfanye vile, huko huko Zanzibar mambo hayo huku hamna. Huku kila mtu yuko busy kutafuta hela. Upo. Huku mtu anawaza mivikoba, mtu anawaza kausha damu, mtu anawaza rejesho, mtu anawaza kodi, mtu anawaza watoto, mtu anawaza umeme atalipa vipi. Hayo ndo mawazo ya watu wa huku. Mtu anawaza utajiri anaupataje. Umeelewa? Tuko busy kutafuta hela huku. Hakuna ushamba kama huo wa huko mlipo nyinyi. Sijui huyu kasemaje, huyu kafanyaje, huyu afanywe hivi, mtu chochee tena kwa serikali, sijui hivi, yule hivi. Hamna huku mambo hayo. Huku kila mtu busy na pesa huku. Yaani huku mtu kitaka kumpata mtu huku mwambie issue ya hela, issue ya pesa. Huku hakuna kufuatiliana mambo ya ushamba shamba, umbea umbea, ufisadi huko huko. Maana nyinyi mnajifanya wanaume mna sifa za kike kina hai hai. Mwanamume mzima tu unakaa unaanza kumfuatilia shoga kafanyaje, yule mwanamke kafanyaje, yule anafanywa vipi, yule anafirwa. Ndio kawaida yenu. Umeelewa? Sasa huku mambo haya hamna. Mimi kwa nilivyo kwa sipendezi, na mwaka wa 3 sije kugombana. Kituo cha polisi sikijui. Kwa sababu gani? Niko busy kutafuta hela. Nalipa kodi kwa wakati, nakula kwa wakati, tena nakula milo 7 kwa siku au 8 mpaka 10 kwa siku. Upo nakula milo hiyo, we hata uli zaidi ya kula bangi tu. Upo hai hai, uniate, uniate. Na hayo mambo ya kutaka kunigombanisha na nchi yangu, shika adabu yako. Upo, mimi ni raia mwema na nina haki ya kuishi katika nchi yangu, na vithibitisho vyote, na cheti cha kuzaliwa, na cheti cha kuzaliwa cha Mzanzibari, na kitambulisho changu cha Mzanzibari, na pasipoti ya Mtanzania, na kitambulisho cha Mtanzania, na uhuru wa kuishi mahala ninapotaka. Kinachoongea ni hela yangu. Tata, sina muda wa kugombana na vizee, vizee vinavyohangaika vinatafuta roho pa kutokea wapi hawapajui, wanakuja kunifuata mimi. Mkome, sitaki, sina muda, nimemaliza. Ngoja nikapike chakula changu leo. Napika kuku, napika wali wa nazi, mchuzi wa nazi wa nchegere na mboga yangu pembeni. Sijui tumeelewana? Na mboga yangu pembeni nakula leo nazi nazi tu, japo nakatazwa na madaktari kwa sababu ya mwili wangu. Si mnaniona dachibonge? Dachibonge mnaniona nimekuwa mnene huko. Hakuna la kunikondesha. Hakuna la kunikondesha. Na huyo hai hai maneno yake hayanikondeshi. Watu huku wako busy kutafuta hela, sio umbea na ofisa. Na ukitaka kujua huko Zanzibar kuwa na wao ndo hao hao. Juzi nilitoa clip yangu moja nikasema nitawataja mabasha wote. Message zilitiririka. Message zilitiririka.
Simu napigiwa sijalala kwa simu. Ma usiwataje, ma utawadhalilisha, ma utawaibisha. Wengine wananiambia ma ukitutaja tutakuja kukua. Muniue vipi? Na hali ya kuwa na nyinyi ni mumo ndo wale wale. Mimi na nyinyi hatuchekani. Tabia kila mtu na zake. Kama huyo hai hai yeye mvuta bangi, na mimi ndo hivi maisha yangu niliojichagulia. Yeye kajichagulia kwa mvuta bangi, kukaa mchafu mchafu kama vile na madevu yake ndio kwa yana maana. Na mimi maisha yangu niliojichagulia naishi kwa amani, kwa uhuru, nipo kwangu. Nimepanga chumba na sebule na choo ndani peke yangu, yani sijaingiliana na nyumba nyingine ya mtu aka. Nikiamua kutoka natoka, nikiamua kulala nalala. Mwenye nyumba nasubiri chapa, hataki maneno. Mwenye nyumba hataki maneno, anataka hela. Sijui umenielewa? Na hela ninazo. Sijui umenielewa? Nani nani wewe nani sijui hai hai. Hela ninazo, ndio maana ninaishi hapa da mwaka wa 3 huu. Mwaka wangapi? Napambana, napika vyakula, nachukua maoda, napika, maisha yangu yanaendelea. Sio shida zangu, changu doa mie upo. Unataka kushindana nami utaniweza? Mtoto ziwa saa 6 alijalala kitu nakiona hichi. Akijalala. Hai hai, usitake kushindana na mie. Upo? Kitega uchumi nacho bibi, silali njaa. Utakelala njaa wewe mpaka upoe pesa ya bangi ndio mseme mtu. Upo? Unasema tabia za mwenzako, yule hivi yule hivi yule, na wewe hiyo bangi uko Zanzibar inatakiwa? Haitakiwi. Lakini watu wanakuvutisha bangi, ushakupa 200 300 uvute bangi tena upwayuke useme unachokitaka wewe. Nyoko we. Mimi nina kitega uchumi, ndio maana hapa ninaishi. Na wakuniondoa hakuna. Maana wamepita wengi kwa baba mwenye nyumba wangu, wamesema ya kusema. Na ukimpa maneno baba mwenye nyumba wangu uzuri wake sasa ananipigia simu mwenyewe, halo, nishaletewa maneno. Baba umeletewa maneno gani? Nimeambiwa hivi 1 2 3. Tukimaliza hapo tunacheka na baba mwenye nyumba yangu. Kesho yake nampikia biriani, nakula biriani nzuri ya kuku nampikia, sio shida zangu. Upo? Malaya na tungo zangu mjini, sijakonda. Malaya na rangi yangu bibi, situmii mkorogo. Umeniona hai hai? Mimi sio wewe. Mimi sio wewe, mimi siongei na watu wazima. Upo? Sija kanitafutia kesi za mauaji. Siongei na watu wazima, ninaongea na vijana wenzangu. Mimi kijana, mtoto wa 2000, nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000. Sio shida zangu. Tata hai hai. Ha, tafuta vizee wenzako bibi upambane nao. Upo? Vizee wenzako sasa hivi wako msikitini wanatubia, wewe ndio kwanza unataka kugombana na Hanisi, utaniweza? Mimi ndo msenge mbunifu bibi, mkundu nimeogeuza kuma. Natoma kuliko charani ya sinja. Tata, sio shida zangu. Hao wanakutuma uniambie mimi kitu chochote. Waambie wakutafutie na pesa ya nguo, wakupe pesa ya nguo, wakupe angalau pesa ya kujishevu ukawa msafi kidogo. Hata kama mtu mzima lakini uwe msafi, usiwe mchafu. Umenielewa? Na hapa nilipofika, hapa ndo nimefika. Hujui ninavyoishi, hujui naishi na nani, hujui nani ananilipia kodi. Nyamaza malaya mtu mzima wewe ulokosa haya. Nyo, unashindana na Hanisi. Umepata kuona wapi Hanisi akashindwa? Shika adabu yako, shika adabu yako mtu mzima kileja we. Nyo, raha leo unayataka wewe, ya Makadara unayataka wewe, ya Zanzibar unayataka wewe, ya Dar es Salaam unayataka, utazua baki zee wewe. Upo? Utazua baki zee wewe. Mimi si tepu yako wala sina muda kujibisana na wewe. Upo? Daktari wangu aliniambia sichambani wala sigombana na mtu kutokana na hali yangu ya kiafya. Maana nina kilo nyingi, nimenenepa, nimekuwa bonge dada yake, dada yenu mnaniona dada wa Kizanzibari, nimekuwa chibonge, Kwa hiyo sina muda kujibizana na wewe. Upo? Tafuta tape yako, tafuta vizee wenzako, uchambane nao, ugombane nao, mimi sina muda. Sina muda hai hai. Na uwezo wa kunihamisha hapa huna. Na nikiamua kuja Zanzibar ninakuja kwa muda ninaotaka, kwa temu ninayotaka. Hata mkiweka pasipoti uko niingie kwa pasipoti, pasipoti nayo nitaingia nayo. Upo? Huko ni kwetu na mtu hakatai kwao. Nikiamua kuingia Zanzibar nakuja, nimeondoka kwa midomo yenu. Kwa midomo yenu msiopenda wenzenu. Mnajifanya nyie ndo wakamilifu, funguo za pepo mmekabidhiwa nyie, watu wa motoni mnawajua nyie, kila kitu nyie ndo wasafi mmekamilika. Kazi kuwabagua wenzenu tu kila siku, nyie hivi, nyie vile, nyie ndo wasafi. Watu wa peponi Mungu ameshawabashiria pepo toka duniani. Nyo, unikome hai hai, unikome. Tena ukome kama ulivyokoma kutoka katika mama yako nyauba. Na sikondi kwa maneno yako. Upo? Ndio kwanza mtoto ninanawili kama shina la mgomba. Umeniona? Umeniona hai hai? Vitu hivi umeviona? Sio shida zangu. Ngoja nikwambie kitu cha mwisho hai hai. Tabia ya watu wa Dar es Salaam tofauti na tabia za watu wa Zanzibar. Maana Wazanzibari wengi mna tabia za ajabu ajabu, tabia za ovyo ovyo. Huko kwanza hakuna mtu kushughulikiana maisha.
Umeelewana na hai hai? Huku hakuna mtu anayekufuatilia, sijui umefanyaje, sijui umekula nini, sijui unaishi vipi, sijui hamna. Huku haombani hata chumvi. Hakuna kuombana hata chumvi. Kila mtu akiamka akili yake anaijua mwenyewe. Tumeelewana? Mambo hayo ya umbea na ufisadi huko huko, ya uchochezi huko huko Zanzibar, lakini huku hakuna hizo tabia. Tumeelewana? Huku Dar es Salaam hakuna hizo tabia. Mimi nina mwaka wa 3 huku Dar es Salaam, nina mwaka wa 3 hujasikia langu lolote, hata kupelekwa kituoni. Lakini ningekuwa Zanzibar, wiki haimalizi niko kituoni, wiki haimalizi niko mahakamani, wiki haimalizi mara sijui nishakuja kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Huku hakuna mambo hayo, tunaishi kwa amani. Tuache, tuate, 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 tuate. Hai hai, upo huku. Mtu akiamka asubuhi hawazi sijui kafanyaje huyu kafanyaje, aka dola la kichwa, la mboga, la mahindi, la nini, la maziwa, anaenda kutafuta maisha, kutafuta hela, ajue chakula chake cha kukila. Upo huku hakuna mambo ya ushamba ushamba, sijui kufuatiliana, huyu kafanyaje, huyu sijui ana tabia gani, huyu sijui yuko vipi, huyu sijui. Ndio maana unanikuta mimi nina mwaka wa 3 hapa, hata kituo cha polisi hapa nilipokaa sikijui. Sikijui hapa toka nilipofika hapa. Sikijui mimi kituo cha polisi. Sija kupelekwa polisi, sija kugombana na jirani, sija kugombana na mtu yoyote hapa, kwa sababu hakuna kufuatiliana. Hebu mtu aje hapa Dar es Salaam aniulizie ma unaishi naye vipi? Achunguze tu kunifuatilia, aulize hata majirani zangu hapa, aulize ma mnaishi naye vipi? Mtapata majibu. Sijagombai kugombana na mtu. Hata mwenye nyumba yangu juzi alikuja hapa akaniuliza, wewe kwa nini ugombani? Nikamwambia hata muda nao. Nikitoka naenda kutafuta pesa, nimepata pesa yangu, nikija napika chakula changu kizuri, kuku wa mana, nyama ya mana, nakula na lala. Upo huko hakuna mambo ya umbea na ufisadi kama huko. Umeelewa? Kama mmezoea kugombanisha watu, kuchochea watu, yule hivi tufanye hivi tumfanye vile, huko huko Zanzibar mambo hayo huku hamna. Huku kila mtu yuko bize kutafuta hela. Upo huku mtu anawaza mivikoba, mtu anawaza kausha damu, mtu anawaza rejesho, mtu anawaza kodi, mtu anawaza watoto, mtu anawaza umeme atalipa vipi. Hayo ndo mawazo ya watu wa huku. Mtu anawaza utajiri anaupataje. Umeelewa? Tuko bize kutafuta hela huku. Hakuna ushamba kama huo wa huko mlipo nyinyi. Sijui huyu kasemaje, huyu kafanyaje, huyu afanywe hivi, mtu chochee tena kwa serikali, sijui hivi, yule hivi. Hamna huku mambo hayo. Huku kila mtu bize na pesa huku. Yani huku mtu kitaka kumpata mtu huku mwambie issue ya hela, issue ya pesa. Huku hakuna kufuatiliana mambo ya ushamba shamba, umbea umbea, ufisadi huko huko. Maana nyinyi mnajifanya wanaume na sifa za kike kina hai hai. Mwanamume mzima tu unakaa unaanza kumfuatilia shoga kafanyaje, yule mwanamke kafanyaje, yule anafanywa vipi, yule anafirwa. Ndio kawaida yenu. Umeelewa? Sasa huku mambo haya hamna. Mimi kwa nilivyokuwa sipendezi, na mwaka wa 3 sije kugombana. Kituo cha polisi sikijui. Kwa sababu gani? Niko busy kutafuta hela. Nalipa kodi kwa wakati, nakula kwa wakati, tena nakula milo 7 kwa siku au 8 mpaka 10 kwa siku. Upo nakula milo hiyo, we hata huli zaidi ya kula bangi tu. Upo hai hai, uniate, uniate. Na hayo mambo ya kutaka kunigombanisha na nchi yangu, shika adabu yako. Upo, mimi ni raia mwema na nina haki ya kuishi katika nchi yangu, na vithibitisho vyote, na cheti cha kuzaliwa, na cheti cha na cheti cha kuzaliwa cha Mzanzibari, na kitambulisho changu cha Mzanzibari, na pasipoti ya Mtanzania, na kitambulisho cha Mtanzania, na uhuru wa kuishi mahala ninapotaka. Kinachoongea ni hela yangu. Tata, sina muda wa kugombana na vizee vinavyohangaika vinatafuta roho pa kutokea wapi hawapajui, wanakuja kunifuata mimi. Mkome, sitaki, sina muda, nimemaliza. Ngoja nikapike chakula changu leo. Napika kuku, napika wali wa nazi, mchuzi wa nazi wa nchegere na mboga yangu pembeni. Sijui tumeelewana? Na mboga yangu pembeni nakula leo nazi nazi tu, japo nakatazwa na madaktari kwa sababu ya mwili wangu. Si mnaniona dachibonge? Dachibonge mnaniona nimekuwa mnene huko. Hakuna la kunikondesha. Hakuna la kunikondesha. Na huyo hai hai maneno yake hayanikondeshi. Watu huku wako busy kutafuta hela, sio umbea na ofisa. Na ukitaka kujua huko Zanzibar kwa na wao ndo hao hao. Juzi nilitoa clip yangu moja nikasema nitawataja mabasha wote. Message zilitiririka. Message zilitiririka. Simu napigiwa sijalala kwa simu. Ma usiwataje, ma utawadhalilisha, ma utawaibisha. Wengine wananiambia ma ukitutaja tutakuja kukua, muniue vipi?
Na hali ya kuwa na nyinyi ni mumo ndo wale wale. Mimi na nyinyi hatuchekani. Tabia kila mtu na zake. Kama huyo hai hai yeye mvuta bangi, na mimi ndo hivi maisha yangu niliojichagulia. Yeye kajichagulia kwa mvuta bangi, kukaa mchafu mchafu kama vile na madevu yake ndio kwa yana maana. Na mimi maisha yangu niliojichagulia haya, naishi kwa amani, kwa uhuru, nipo kwangu. Nimepanga chumba na sebule na choo ndani peke yangu, yani sijaingiliana na nyumba nyingine ya mtu aka. Nikiamua kutoka natoka, nikiamua kulala nalala. Mwenye nyumba nasubiri chapa, hataki maneno. Mwenye nyumba hataki maneno, anataka hela. Sijui umenielewa? Na hela ninazo. Sijui umenielewa? Nani we nani sijui hai hai. Hela ninazo, ndio maana ninaishi hapa da mwaka wa 3 huu. Mwaka wa ngapi? Napambana, napika vyakula, nachukua maoda, napika, maisha yangu yanaendelea. Sio shida zangu, changu doa mie upo. Unataka kushindana na mimi utaniweza? Mtoto ziwa saa 6 alijalala kitu nakiona hichi. Akijalala hai hai, usitake kushindana na mie. Upo? Kitega uchumi nacho bibi, silali njaa. Utakelala njaa wewe mpaka upoe pesa ya bangi ndio mseme mtu. Upo? Unasema tabia za mwenzako, yule hivi yule hivi yule, na wewe hiyo bangi uko Zanzibar inatakiwa? Haitakiwi. Lakini watu wanakuvutisha bangi, ushakupa 200 300 uvute bangi tena upwayuke useme unachokitaka wewe. Nyoko we. Mimi nina kitega uchumi, ndio maana hapa ninaishi. Na wakuniondoa hakuna. Maana wamepita wengi kwa baba mwenye nyumba yangu, wamesema ya kusema. Na ukimpa maneno baba mwenye nyumba yangu uzuri wake sasa ananipigia simu mwenyewe, halo, nishaletewa maneno. Baba umeletewa maneno gani? Nimeambiwa hivi 1 2 3. Tukimaliza hapo tunacheka na baba mwenye nyumba yangu. Kesho yake nampikia biriani, nakula biriani nzuri ya kuku nampikia, sio shida zangu. Upo? Malaya na tungo zangu mjini, sijakonda. Malaya na rangi yangu bibi, situmii mkorogo. Umeniona hai hai? Mimi sio wewe. Mimi sio wewe, mimi siongei na watu wazima. Upo? Sija kanitafutia kesi za mauaji. Siongei na watu wazima, naongea na vijana wenzangu. Mimi kijana, mtoto wa 2000, nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000. Sio shida zangu. Tata hai hai. Ha, tafuta vizee wenzako bibi upambane nao. Upo? Vizee wenzako sasa hivi wako msikitini wanatubia, wewe ndio kwanza unataka kugombana na Hanisi, utaniweza? Mimi ndo msenge mbunifu bibi, mkundu nimeogeuza kuma. Natoma kuliko charani ya Sinja. Tata sio shida zangu.